Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Boniface Latia Shoo, na kwa sasa hivi ni kaimu mkuu wa kanda ya kati ninayesimamia mikoa ya Dodoma, Singida, Tabora na Kigoma kwa masuala yote ya mawasiliano ambayo yanasimamiwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, ikiwepo utoaji wa leseni za simu, za mitandao ya simu, leseni ya vituo vya utangazaji, leseni za online broadcasting stations na kadhalika. Leo tumekutana hapa makao makuu ya kanda ya kati kwa ajili ya mambo makubwa matatu. Moja ni kusikiliza wasilisho la kanuni mpya za online broadcasting ambazo zimetolewa na mtoa mada wetu Bi Harriet. Pili ni kanuni zilizoboreshwa za content regulation za mwaka 2018 zimerekebishwa na kutolewa marekebisho kidogo kwa mwaka huu wa 2020. Na jambo la tatu ni wasilisho lililofanywa na mwenzetu kutoka COSOTA ambaye amekuja kuleta kanuni za COSOTA ili kupata matarajio ya COSOTA kutoka kwa watoa huduma mbalimbali kuhusu tozo mbalimbali ambazo atazikusanya kutoka kwa watoa huduma kwa ajili ya kuhana au kutoa heshima kwa zile kazi za wasanii wa hapa nchini. Na jambo lingine ambalo pia ni la muhimu tumelifactor in kwenye mkutano wa leo ni kanuni za mwaka 2015 ambazo zinauishwa tena 2020 kwa ajili ya matangazo ya mikutano ya kisiasa hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi, tunaita political code. Ni vitu gani ambavyo tunatakiwa tunavifanya na vitu gani ambavyo tunatakiwa tusivifanye katika matangazo ya vipindi mbalimbali kwa wakati huu wa maandalizi na wakati wa uchaguzi mkuu wa 2020. Jambo kubwa la msingi katika hiyo political code ambayo mimi mwenyewe nawaasa vituo vyote vya habari, lengo la uchaguzi ni kupata viongozi wa kuendesha nchi yetu kutoa kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine nzuri ya maendeleo. Lakini jambo kubwa la msingi ni nyie vyombo vya habari ni kutangaza yale matangazo ya kisiasa na kuacha nchi yetu ikiwa ina amani, ina utulivu, watu tuendelee kubaki pamoja kwa sababu kuna maisha baada ya uchaguzi. Sasa yapo mambo mbalimbali ambayo mnatakiwa wakati wa matangazo ya kisiasa mnayazingatia. Kwa mfano, wakati wa matangazo ya matokeo ya uchaguzi utakaofanyika, haitakiwi wewe kama mtangazaji unaanza kutangaza matokeo kabla mtoaji matokeo hajatoa matokeo yake. Mtu pekee anayepaswa kutoa matokeo ya uchaguzi ni mtu wa tume ya uchaguzi. Yeye wewe utisikiza habari kutoka kwake ndio utangazie wananchi. Moja. Lakini pia siku ile ya uchaguzi vyombo vyetu vya habari vyote havitakiwi viwe vinatangaza habari za kampeni za kisiasa zilizokuwa zinafanyika huko siku za nyuma. Wewe kazi yako ni kuinterview labda wale watu wanaopiga kura, kama nilivyoonyesha mfano hapa kwamba utamwangalia Bwana Shoo amepiga kura, atakuonyesha kidole chake na utamuasa Bwana Shoo arudi nyumbani akapumzike wakati anasubiri matokeo badala ya kupiga makelele huko mitaani. Jambo lingine la msingi ni kutoa nafasi sawa kwa wagombea kutoka katika vyama mbalimbali wakati wanatangaza sera zao. Tuwe na rate card zetu ambazo zinalingana, ambazo hazitakuwa na upendeleo kwa chama kimoja au kwenda chama kingine. Kama unachaji 50,000 kwa saa kwa mtu anayetoa habari zake za sera za chama chake, chaji hivyo hivyo kwa nusu saa, usiwe na upendeleo, kwa sababu ukiwa na upendeleo utakuwa unaleta mtafaruku ambao sio sahihi katika jamii yetu. Kwa ufupi, hayo ni mambo machache ambayo yamekuwa yamezungumziwa na mtoa mada wetu Bwana Kawisha ambaye sasa hivi hayuko hapa, lakini kwa kifupi tu ninarudia kuwaasa watangazaji na vyombo vyote vya utangazaji vitumike kama agenti wa kutuletea mambo mazuri, visilete mtafaruku katika jamii yetu kwa wakati huu wa uchaguzi. Tukumbuke kwamba uchaguzi utaisha na sisi tutabaki na maisha yetu yanaendelea kama kawaida. Tulitoa pia mada kuhusu mabadiliko ya kanuni zetu za content regulation. Na katika mabadiliko hayo kuna kipengele ambacho Kinahitaji vyombo vyetu vya habari vinavyojiunga na vyombo vya habari vya nje kuwasilisha mikataba yao kwa mamlaka ya mawasiliano na kupata kibali kutoka mamlaka ya mawasiliano ili kuendelea na utoaji wa hayo matangazo ya vyombo vya nje. Sasa ninasema hivi, sisi hatujakataza mikataba iliyokuwa inaendelea kutumika isitumike. Tunaomba vyombo vyote kuwapa taarifa kwamba muwasilishe maombi yenu na mikataba ya hiyo inayoendelea kwa mamlaka ya mawasiliano katika kipindi cha siku 7. Lakini endeleeni kutangaza ili kuhakikisha kwamba ile mikataba yenu iliyokuwepo inaendelea kutekelezeka. Lakini katika ndani ya hizo siku 7 muwe mmeleta hiyo mikataba mamlaka ya mawasiliano ili kupata vibali kwa ajili ya kuendelea na kazi hizo.
Nashukuru. Naitwa Harriet Shija, ni afisa mawasiliano kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, makao makuu. Tumefika hapa leo kwa ajili ya kutoa mada, kuwasilisha kuhusu mabadiliko ya kanuni za maudhui mtandaoni pamoja na maudhui ya redio na television. Kwa upande wa maudhui mtandaoni, kikubwa ni kwamba kanuni zimetoa mabadiliko ya makundi ya leseni. Hapo awali leseni ilikuwa ni aina moja tu, ukitoa leseni ya online ni aina moja, lakini sasa hivi makundi haya yameainishwa. Kuna maudhui ambayo yanatolewa ni ya news and current affairs, yani ya kutoa habari. Kuna maudhui ya kuburudisha, yani entertainment. Kuna maudhui ya kuelimisha, education, pamoja na maudhui ya religious content, yani maudhui ya kidini. Sasa maudhui haya sasa hivi mwanzo ilikuwa kwamba unalipa shilingi milioni 1 kama ada, lakini kwa sasa hivi milioni 1 ni kwa ajili ya maudhui ya kuburudisha, lakini kwa maudhui ya elimu ya kidini pamoja na elimu peke yake imepunguzwa kufikia shilingi 500,000. Hayo ni kwa upande tu wa hayo makundi ambayo yameainishwa kwenye kanuni hizi mpya za mwaka 2020.